Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Naomba uandike somo kanuni 7 za kuhukumu miungu juu ya nchi. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yeremia 22 mstari ule wa 29 na 30. Ee nchi, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Hili ndilo neno la Mungu. Nisikilize wana wa Mungu, katika mwendelezo wetu wa somo hili, Bwana anasema kushindana kwetu, maana yake uokovu ni mashindano. Unapotangaza kuokoka, maana yake umetangaza mashindano, na mashindano haya sio ya mpira, ni mashindano ambayo yana ndani mapigano. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4 anasema silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hakuna mtu ambaye ameokolewa ili akae raha mstarehe. Ukiona unakaa raha mstarehe kwenye wokovu, jua shetani ni mama mkwe wako. Maisha ya imani yamebeba vipingamizi vinavyotoka kwenye asili zetu za kuzaliwa. Ndio maana Yeremia anasema, e nchi, e nchi, andika. Nchi ya kwenu imekuandikia nini? Ardhi ya kwenu imekuandikia nini?
Baba zako walikuandikia nini? Babu zako walikuandikia nini? Nchi, nchi andika. Nchi maana yake ni ardhi yenye mipaka halali. Usije ukachukulia nchi kama ambavyo unasikia nchi yetu inaitwa Tanzania. Taifa letu linaitwa Tanzania. Kuna tofauti kati ya taifa na nchi. Nchi maana yake ardhi. Mungu akaumba mbingu na nchi. Haina maana kwamba aliumba mataifa, aliumba ardhi. Nataka uelewe hapo vizuri. Maana mwingine ukisema nchi anawaza Tanzania kama nchi. Tanzania ni taifa, Kenya ni taifa, Uganda ni taifa. Ardhi ya Wakenya, ardhi ya Watanzania, ardhi ya Waganda ndiye inayoitwa nchi. Ukienda kwenye mkoa wako ulikozaliwa, kwenye kijiji chako, kuna ardhi ya mababu na mababu. Kabla ya dini ilimilikiwa na miungu. Kwa hapa, ili ujue jinsi ya kushindana, lazima ufanye utafiti wa kujua nchi ya kwenu inasema nini. Kijana huyu nilikuwa ninamsema, alipotoka Dar es Salaam akaenda Makete, Iringa. Nchi ya Makete ikampokea, nchi ya Makete ikamfunga. Siku moja nilisimama hapa nikasema, huyo mtu ninamtafuta. Kama mnakumbuka, siku moja niko hapa nikasema namtaka Paulo. Paulo alikuwa Makete. Paulo ndiye aliyewekewa ilizi ndani afe. Ilizi toa zote. Ilizi saba toa zote. Mlimzindika sikamatwe, najua. Toa zote. Toa zote ilizi zenu. Toa zote. Kila mateso, moto unatembea, nafanya operation sasa. Operation.
Sijui jina lake Bumu hivi, lakini watu wa kule kule wa Iringa.
Mtu wa Iringa. Kwa hiyo wewe hawajakwambia kwamba tumekuzindika labda usipate madhara nini?
Mimi hajaniambia.
Sema, e Bwana Yesu, kila zindiko la uganga leo nimelikataa.
Kila zindiko la uganga leo nimelikataa.
Ilizi yenu mlioweka ndani mwangu, majini yenu mlioweka ndani mwangu, leo nimeyavua kama kafara na kuita kafara na nyoka, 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 toka kafara, toka kafara, nguvu ya kafara, toka kafara, achia, toka kafara, achia, toka nguvu ya kafara, vua, toka nguvu ya kuzimu, wewe jini maiti.
Ilizi yenu mliweka ndani mwangu, majini yenu mliweka ndani mwangu,
Paulo amerudi sasa, amefunguliwa. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Ndio juzi amerudi hapa, naweka mikono ndio anatapika bonge la ilizi hilo, na mmeona matokeo yake. Watu wanaumwa vifua, kumbe sio vifua, ni nyabuzanga. Na jioni ya leo Mungu mponyaji yuko mahali hapa. Kama kuna kimzimu cha Makete, cha Iringa, cha Tanga, cha Mbeya, cha Shinyanga kinakaa ndani mwako, lazima kiondoke kwa damu ya Yesu. Kwa tunapokuwa na vita, tunapokuwa na mashindano, kanuni ya kwanza, fanya agano na Mungu aliye hai kupitia damu ya Yesu Kristo, ili akupe uhalali wa kuhukumu miungu yote isimamayo kinyume kupinga kusudi la Mungu lisitimie kwako. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 hadi wa 13 anasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu. Front line. Nami nitafanya hukumu, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo. Nami nitakapoiona damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Maneno haya Bwana aliwaambia wana wa Israeli. Miungu ya nchi ya Misri ilishikamanishwa na wana wa Israeli kiagano pale walipomuuza Yusufu. Kwa kuna watu wanamilikiwa na mizimu au miungu kwa halali. Narudia, ninasema mara nyingi, mizimu haivamii watu. Mizimu ipo kwa watu kwa uhalali wa kiukoo ama kikabila. Wewe kama ni Mfipa, huwezi ukavamiwa na mzimu wa Wahaya. Tofauti ya majini na mizimu, mizimu ipo kiagano. Nataka uelewe wewe Mwafrika, nataka uelewe wewe Mtanzania. Watu wengi wanasumbuliwa na mizimu kwa sababu ya agano la ukoo ama agano la kabila ama agano la familia. Mwanamke anapoolewa akaenda kwenye familia fulani, anapokelewa kiagano na ile mizimu ya familia. Ndio maana ndoa ni agano la damu. Unapoenda kuoa, maana yake ile familia imekukubali na mizimu yao imekukubali. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli wasioane na watu wa mataifa. Kwa sababu gani? Alikuwa anazuia na amesema kwamba miungu yao isije kawaingia ikawakengeusha. Kwa sababu kesho unaenda kuolewa, unaolewa wapi? Kwa wewe dada, kabla ya kuolewa kwanza hukumu miungu ya kule unakokwenda. We kijana unaenda kuoa, hukumu kwanza miungu ya dada yule unaenda kumuoa ya kabila lake. Kasome habari za Yakobo alipooa kwa Labani. Labani alikuwa ni mzee wa miungu. Mwanamke yule Raheli alibeba miungu akaja nayo Kanaani. Tunajifunza kwa Yakobo. Kitabu kile cha Mwanzo 35. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka upande uende Betheli. Betheli maana yake nyumba ya Mungu. Ukae huko ukamfanyie Bwana Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Mstari wa pili. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili na nguo zenu. Tuondoke tupande Betheli, nami nitamfanyia Mungu dhabihu huko, aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami na katika njia yote niliyoiendea. Namba 4. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao. Hawa ni familia ya Yakobo, lakini watu walioko chini yake wana miungu, wakiwemo wake zake. Sasa anakwenda kufanya ibada kwa Mungu aliye hai. Anawaambia Mungu aliye hai haabudiwi na miungu, ondoeni miungu. Nao watu wakamkabidhi miungu waliokuwa nayo. Yakobo ni mwana wa Isaka, Isaka ni mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa na miungu, Isaka hakuwa na miungu, lakini Yakobo ana miungu tayari. Miungu ya Yakobo anaipata kule alikokwenda kutafuta mali. Yakobo alipata miungu kule alikokwenda kuoa. Kwa Mkristo lazima uangalie ni wapi unapokwenda kuoa, ni wapi unapoenda kuolewa. Kabla ya kuoa kwanza hukumu miungu. Kuna watu ambao walioa maisha yao yakafa. Alikuwa na uchumi, uchumi umekufa. Alikuwa na maisha, maisha yakaporomoka kwa sababu kaoa mwanamke, lakini kwao kuna miungu hakuidhibiti. Biblia inasema kushindana kwetu, unashindana lini my friend? Imani uliyo nayo katika Kristo Yesu ni imani ambayo inakupa mamlaka na nguvu ya kushindana na miungu kila siku.
Lakini wewe ukimwona mwanamke, kinachokuvutia ni shepu, na kweli umeoa shepu, subiri wa kushepu. Ukiona kijana unaangalia kifua six pack, subiri wa kupaki, na hata sasa umeshapakiwa. Haya mambo ya mwili, nisikilize vizuri. Familia tumefia wapi? Baba yangu alioa, mama yangu aliolewa, mama yako aliolewa, baba yako alioa. Aliolewa nyumba gani? Kwa Yakobo kaenda na Mungu, karudi na miungu. Yakobo wakati yuko Betheli alikutana na Mungu, akasema nenda nitakufanikisha, na akaenda akafanikiwa. Lakini katika kufanikiwa kwako akafungashiwa na miungu. Kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 30 tunaanzia. Anasema basi sasa umetoka kwangu kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona sasa Yakobo umeiba miungu yangu? Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema usije ukalinyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemuona kuwa anayo miungu yako, yeye asiishi mbele ya ndugu zetu. Ukitambue kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo akujua ya kwamba Raheli ameiba. Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala akuiona. Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago akaviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, baba, bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Akatafuta wala akuviona vile vinyago. Raheli alificha vinyago kwenye mambo ya kike. Kwa mzee Labani akatafuta wala akuviona. Nataka hapa upate picha. Unawezaje kuingizwa kwenye miungu kama hauko macho? Ndoa ni mlango mojawapo unaoingiza watu kwenye miungu. Kwa kama ndoa imeanza na miungu, kitakachozaliwa kwenye ndoa ni cha miungu. Kama ndoa ilianza kimiungu miungu, kimizimu mizimu, kimajini majini, kinyota nyota, kitakachozaliwa ni katoto kadawa kama ganga. Kwa Raheli mke wa Yakobo, baba Yakobo ajui mke wake kama ni mwabudu miungu, tayari kashazaa naye watoto, ni mama watoto. Anatoka naye anaingia naye Kanani. Kanani hakuna madhabahu ya miungu. Anatakiwa kwenda Betheli. Akatoa tangazo, akasema yeyote aliye na miungu aiachie. Ndipo tunamuona Raheli naye anaachia miungu yake ili amwabudu Mungu. Ndio maana nikasema fanya agano. Damu ya Yesu inaposhuka kwa mtu, pamoja na kuondolea dhambi, lakini Biblia inasema Ufunuo 5:9 mpaka 10, Kristo ametununua watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa na watu wa kila taifa. Maana yake ni nini? Damu ya Yesu inapokununua inaanzia ngazi ya familia yenu. Lazima ujiulize, kwenye familia yenu kuna kitu gani? Kitu gani kinazuia nyinyi msiendelee? Kitu gani kimekula maisha yenu? Kile kitu kiliingia kwa mlango wa namna gani? Lazima utafute ili ukafunge mlango. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, chukueni damu ya mwana kondoo mpake kwenye miimo ya milango, mahali ambako mizimu ilipitia, muweke damu ya mwana kondoo. Wakati wanamuuza Yusuf, walipitia mlango wa damu. Sema mlango wa damu. Wakati wanamuuza Yusufu, walipitia mlango wa damu. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 31 hadi 36, wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu yake katika damu.
Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yake, wakasema tumeiona kanzu, tambua ni ya mwanao. Kwa hawa ndugu zake Yusufu walipitia mlango wa damu kuhararisha biashara walioifanya na Waishmaeli. Kwa sababu walitumia mlango wa damu, Mungu naye akawadai damu. Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema chinjeni mwana-kondoo wa Pasaka kila nyumba. Kwa nini hawakuchinja kondoo mmoja? Ni kwa sababu Yusuf aliwakilisha kila mzaliwa wa kwanza wa kila kabila la Israeli. Kwa kila familia ilibeba msalaba wake. Kila familia iliweka damu kwenye mlango. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 5. Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa wana wa Yusufu. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Wakati wanamuuza Yusufu, walikuwa wanauza mzaliwa wa kwanza, na mzaliwa wa kwanza mbele za Mungu ni lango. Kwenye lango la familia yenu, je, kuna damu ya mwanakondoo? Je, kuna damu ya Yesu? Kwa ili familia yenu, ili ukoo wenu, ili kabila lako liweze kusimama mbele za Bwana, lazima usimame wewe ufanye agano. Kuna masuala mengine unatumia ubabe, lakini hapahitaji ubabe. Biblia inasema haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Utabadilisha. Kwa Yusufu alipoingia Misri, aliingia kwa damu walioimwaga, damu ya mbuzi. Saa ya kutoka, Mungu aliwadai damu. Agano lolote linatanguliwa kwa agano. Kama wazazi wako waliingia agano la miungu, usifanye hujui. Omba kwa kituo, omba kwa kuelewa. Yakobo anawaambia watu, toeni miungu. Kwani ya kutumia ubabe? Leo unavunja miungu, unavunjaje miungu iko chumbani kwako? Kanuni ya pili, kwa damu ya Yesu Kristo tangaza hukumu dhidi ya miungu. Tangaza hukumu dhidi ya miungu, kwa sababu damu ina nguvu ya kusema upya kiagano. Kwa hiyo lazima uhakikishe unapambana kiimani, kwa sababu njia iliyokuwa imefungwa kupitia damu za wanyama, damu za mbuzi, damu za kafara imefunguliwa sasa kupitia damu ya Yesu Kristo. Kama njia ilifungwa kwa wana wa Israeli miaka 430, Bwana anatafuta mtu atakayesimama kiagano akafungua njia iliyofungwa, na mtu huyo ni wewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo fungua njia, tangaza hukumu. Waebrania 9:8-9. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na zabihu zitolewazo zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabudio. Lakini ukisoma Zaburi 82:1-3 anasema Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu. Bwana Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu. Maana yake kwenye kusanyiko hili Mungu yupo katikati yetu, amekusanyika na sisi. Zaburi 82, sio maneno ya Katunzi, mstari wa kwanza. Bwana anaposimama anasema katikati ya miungu ana hukumu. Iko miungu katikati yetu, katikati ya nchi yetu, katikati ya familia zetu. Wewe unaposimama itangazie hukumu, kwa sababu Mungu ana hukumu. Kama Mungu ana hukumu, mfano nimesimama hapa, Mimi hapa namwakilisha Mungu. Nimesimama hapa si kwa niaba yangu mie. Hili ni kusanyiko la Mungu, na Bwana yuko pamoja nami hapa nilipo ili afanye hukumu. Na niliposimama hapa nikatangaza hukumu, umeona miungu inahukumiwa. Tukiondoka leo kwenye ibada, tunasema leo Mungu alikuwa katikati yetu. Kwa nimesema kama kuna miungu ili kusomea hukumu, na wewe leo isomee hukumu. Dawa ya moto ni moto, dawa ya moto ni moto. Wao wana damu ya mbuzi, sisi tuna damu ya Yesu. Shida yako unamwachia Bwana. Kwa Bwana lazima hawe pamoja na mimi. Ibada hii niliipania, nikamwambia Baba, nitakapoingia, nitakaposimama, simama na mimi ili watu wajue kwamba wewe uko pamoja na sisi, ili kusoma hukumu. Na leo wanahukumiwa. Nasema leo wanahukumiwa. Nasema leo wanahukumiwa. Aidha wanataka ama wataki. Hakuna maombi ya kubembeleza leo. Kama kuna miungu haijawahi kutembelea visigino, leo itatembea mwendo wa haraka kwa visigino, kwa visigino, kwa visigino, kwa sababu Bwana anashuka kufanya hukumu hapa. Unaposimama katika baraza la Bwana, simama ukihukumu miungu, inyang'anye haki ya kukaa kwenye mlango wa familia. Kama tumbo la mama yako ni lango, leo peleka damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo la mama, kwenye viuno vya baba. Waambie baba uliyetuzaa, wewe ni lango la kunileta duniani. Mama, wewe ni lango la kunileta duniani. Leo naweka damu kwenye tumbo la mama, naweka damu kwenye viuno vya baba, nabatilisha miungu yote. Don't follow follow me. Weka makofi ya shangwe. Unakijua Kiingereza cha don't follow follow me? Maana yake nini? Usinifuate fuate. Don't follow follow me. Shetani lazima mwambie kaa chini, atakaa chini. Kwa damu ya Yesu, lango lililokuwa limefungwa sasa linakwenda kufunguliwa. Fungua lango la familia, fungua lango la ukoo, fungua lango la kabila lako, kwa kujielewa kwanza wewe. Lakini hapa kuna vingine ni virango kenyewe tu, kenyewe tu, karango kamizimu na kanasali. Hata kama wewe umefanywa rango, leo kwa damu ya Yesu kombolewa, fanyika rango la baraka, fanyika rango la uzima, fanyika rango la ushindi. Kama unanielewa sema amina. Inyang'anye haki miungu. Unaenda kwenye familia, wanakuambia huwezi kuolewa mpaka ufanye hiki, huwezi kujenga mpaka ufanye hiki, huwezi kusoma mpaka ufanye hiki, kwa sababu miungu ni lango. Leo yote yatakwenda kufanyika kwa damu ya Yesu. Ikikaa kwenye mlango, inanena mema kwa ajili yako, inanena mema kwa ajili ya watoto wako, inanena mema kwa ajili ya familia yako, inanena mema kwa ajili ya uzao wako. Inapokaa kwenye lango, damu ya Yesu unaiweka wapi? Weka damu ya Yesu langoni. Damu ya Yesu kama haitatumika haiwezi kuokoa. Ukitaka damu ya Yesu iokoe, itumie. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, maanake lazima uitumie. Na ile damu mtaipaka kwenye miimo ya milango, maanake mnafanya application, mnaipaka ili kila anayepita anapita chini ya agano. Inyang'anye haki miungu ya kumiliki watu kupitia ardhi ya ukoo wako. Inyang'anye haki miungu ya kumiliki watu kupitia ardhi ya kabila lako. Inyang'anye haki kwa damu ya Yesu Kristo, haki ya kumiliki watu katika ardhi ya familia. Inyang'anye kwa damu ya Yesu Kristo miungu haki ya kumiliki watu kupitia lango la ardhi ya taifa. Inyang'anye miungu haki ya kumiliki kutawala watu juu ya nchi. Miungu usipoinyang'anya haki itaendelea kushikilia malango ya familia mpaka utakapojitambua. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Miungu iliwekwa mlangoni mwa Israeli. Kuna miungu imewekwa kwenye malango ya biashara. Kuna miungu imewekwa kwenye malango ya ndoa. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema Roho wa Bwana akaniinua akanipeleka katika lango la mji. Mji gani? Mji wa familia yenu. Roho wa Bwana akaniinua akanipeleka katika lango la kijiji. Kijiji gani ulikozaliwa? Roho wa Bwana akaniinua akanipeleka kwenye lango la mji wa Mwanza, mji wa Dar es Salaam, mji wa Kagera, mji wa kwenu. Wakati watu wanalia, watu wanaomboleza, mtu wa Mungu Nabii Ezekieli anaomba, Mungu, kwa nini hatuna mpenyo? Bwana, kwa nini tunakwama kwenye biashara? Bwana, kwa nini tunakwama kwenye kilimo? Kwa nini maisha yetu yamekuwa maisha ya utumwa? Why? Bwana akamwonyesha Nabii Ezekieli kwenye lango la mji. Anaonyeshwa watu 25 waganga wa kienyeji, wazee wa mji wa kuaminiwa. Kijiji chako kina wazee, ukoo wako una wazee. Kuna wazee wanakaa kwenye lango namna hii. Kila anayetaka kupita kwenye lango la mji lazima aone wazee. Ukikataa kuwaona, hutaona unachotaka kuona ndani ya mji. Nabii Ezekieli mtu wa Mungu akakuta pale watu 25 anaonyeshwa. Unaona hawa wazee hawachezi bao, ni wazee wanaolinda malango ya soko. Hujawahi kwenda sokoni? Unakuta kuna wazee tangu asubuhi mpaka jioni wanacheza bao na kunywa kahawa tu, halafu jioni wanaondoka na nyama kilo moja moja. Wamezipata wapi? Kuna watu wako stendi ya mabasi, hakuna anachofanya, yeye anapiga gumzo lakini anaingiza hela. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana. Babu inyeshe haijanyesha, sokoni yupo, hujashtuka. Babu hana likizo, babu haumwi. Sasa jifanye kwamba huyu babu hujamuona, ukileta mzigo unaoza pale pale. Inaongelea jinsi ya kuhukumu miungu ya nchi. Pelatia mwana wa Benaya alikuwa kwenye lango. Ezekieli anaonyeshwa, uiangalie Ezekieli 11, mimi nimeisoma. Akasema unawaona hawa ni watu watungao uovu. Kwa Kiingereza anasema the approaching evil spirit, maana yake wananuizia mabaya juu ya mji. Kila anayeingia ndani ya mji wanasema awe nyama na mji uwe sufuria. Unaingia mle ndani na mtaji, unaondoka bila mtaji. Unaingia ndani na heshima, unaondoka bila heshima. Kwenye lango kuna nani? Nisikilize mtu wa Mungu. Bwana akamwambia Yeremia, nenda pale pale kwenye lango, simama. Kuna maombi mengine ni maombi ya visa. Unajua hapa ni langoni, simama kwenye lango, kwani umezuiwa? Wanapocheza bao naweka hapo hapo. Robo shakaraba kuliandaraba sinderebo boboriandaraba. Tona wanakuangalia raba shandaraba koria sandaraba koria. Eh? Ghafla unashangaa mzee mmoja baada ya mwingine anachukua ndogo ndogo, wanaondoka, wanaondoka, anajua tumevamiwa hapa. Lazima malango yafunguliwe kwa damu ya Yesu physically. Sikwambii kiroho kwamba unatuma damu. Kuna mahali pengine nenda kaweke mkono. Unapasemesha hapa, pasikie neno la Mungu. Bwana akamwambia Ezekieli, tabiri, waambie wewe mji, kuanzia leo hautakuwa sufuria kwa wana wa Israeli, wala wao hawatakuwa nyama. Anageuza yale manuizo kuyafanya kuwa baraka. Kilichotokea, Pelatia mwana wa Benaya akafa.
Na jioni ya leo Pelatia wako mwana wa Benaya anakwenda kufa. Aliyekaa kwenye lango alimzuia mama yako kwa ila, alimzuia baba yako kwa ila. Wewe umejanjaruka, umeokoka, peleka damu kwenye marango ya familia. Watakuja kama jana, twende kama jana, watakutana na cha moto. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24 hadi 32. Gideon aliweka damu ya agano kwenye madhabahu ya miungu. Baba zake wakati wanakuja, ukoo wake wakati wanakuja kuabudu, wanakuta agano limebadilika. Na jioni ya leo unaweza ukabadilisha agano la familia yako. Mchungaji, mimi kwetu ndiye mdogo. Gideoni alikuwa ndiye mdogo, mtoto wa mwisho, lakini ana Mungu. Imani haina umri, imani inauelewa. Imani haina umri, imani inauelewa. Unaelewa nini kuhusu damu ya Yesu? Nenda kwenye marango, marango ya nchi, marango ya familia, marango ya ukoo, weka damu. Usipo disconnect, usipotenganisha agano lao kwa damu ya Yesu litawatesa. Kutoka 8:22-23, Mungu anasema nitatenganisha, nitaweka mpaka. Kwa damu ya Yesu ni mpaka. Unaiweka kiagano. Unamwambia Baba Mungu, kwetu tangu wazee kule mpaka hapa mimi nilipo, huwa tuolewi, huwa tuoi. Kuanzia leo rango la ndoa nalifungua. Nasema rango la ndoa nalifungua. Bwana kwenye familia yenu anaangalia nani ana agano, haangalii kingine. Ukisoma Biblia vizuri, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Ibrahim. Kwani asemi mwana wa Adam? Aliyekuwa na agano alikuwa ni Ibrahim. Tunakubaliana? Kwa ukoo unaanzia kwa Ibrahim, Isaka, Yakobo, Israeli, Yesu. Kwa wewe ukielewa, unaweza ukaliweka agano likaanzia kwako. Kuanzia kwako hakuna kufa kufa, kuanzia kwako hakuna kuzaa mapooza, kuanzia kwako hakuna kumaskini, kuanzia kwako hakuna magonjwa, kuanzia kwako hakuna kifafa, kuanzia kwako hakuna kansa, kuanzia kwako hakuna kuzika, kuanzia kwako hakuna mizimu, kuanzia kwako hakuna majini, kuanzia kwako hakuna kufilisika, kuanzia kwako. Sema, ee Yesu, kuanzia kwangu leo naweka agano, nabatilisha kila maagano ya ukoo kuanzia kizazi cha kwanza mpaka kwangu mimi. Leo ninageuza agano lao la kifo, la mauti, la umaskini, la mizimu, la magonjwa, nalibatilisha kwa damu ya Yesu. Wewe agano, wewe agano, wewe agano la uchawi, la uganga, kuanzia leo hautaendelea, hautaendelea, hautaendelea. Mlango uliokuwa umefungwa leo, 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 kwa damu ya Yesu na ufungua. Makofi ya shangwe. Ezekieli 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Nataka uone thamani yako. Wanaweza wakawepo watu wanene wakubwa, wacheza na manyoka, acha wacheze, hizo ni mbwembwe. Hapa kuna watu wanajifikiria kwamba hawawezi kwa sababu akipiga picha Ya kijijini anamwangalia yule mzee wa ukoo alivyo na manyoka na mafisi. Mimi naanzia wapi na umri huu? Tunayaweza mambo yote. Tunayaweza mambo yote. Tunayaweza mambo yote katika yeye. Katika yeye. Katika yeye. Katika yeye. Yule kijana wakati ananieleza yule mganga wao wa bosi wake, yule mganga wa nyoka ana joka kubwa ambaye lilikuja, mganga anasema lilikuwa anatafuta joto tu, anatemeka hivi, hakutoka na chochote, aliacha mpaka na nguo kule kumtoroka nyoka. Uagi kweli ukuaga, lakini leo tunawaaga kwa damu ya Yesu. Wanaokutafuta hawatakuona tena. Damu ya Yesu imetupa mamlaka ya ajabu. Wakristo mngelijua, mngeliitumia damu ya Yesu kuliko maji, kuliko vitambaa, kuliko sabuni yenu, kuliko mabangili yenu. Damu ya Yesu ina nguvu. Na shetani anajua kwamba tumepewa kitu cha thamani ili kisitumike. Umeletewa kitu mbadala. Badala ya damu una chumvi, badala ya damu una mafuta, badala ya damu una mimaji, badala ya damu siku hizi mnavaa mpaka na mabangili, ili mradi limeandikwa Jesus. Jesus ni jina, kwani hujawahi kuliona nani Jesus anacheza mpira? Ni jina. Wazee wakiondoka kwenye bao, kaa pale pale na wewe cheza bao la Yesu, weka damu pale. Mwambie Bwana kila atakayekaa hapa kesho kuroga majipu yote kwenye makalio. Babu wa kwanza anaumwa, babu wa pili anaumwa, babu wa tatu anaumwa, babu wa nne anaumwa. Wakiumwa wewe unapiga mzigo pale, unaingiza faida pale sokoni. Sema amina kwa jina la Yesu. Yako mamizimu yanakaa kwenye malango, yanakula faida. Wengi hatuna maisha, hatuna hela, hatuna uchumi, hatuna maendeleo na tumeokoka. Why? Tuna Wakristo ambao wanatangatanga leo kwa Katunzi, leo kwa nani? Haya, hebu mwelewe Yesu huyu. Leo nataka tushughulike na malango mawili. Shughulika na lango la familia, shughulika na lango la ukoo wako, kwa kuweka damu ya agano, kwa kutangaza hukumu. Wiki ijayo nimeshakwambia nitaingia kwenye lango la uchumi. Kuna uchumi wa familia, kuna uchumi wa ukoo, kuna uchumi wa kabila lako. Kuna mikoa mingine haijengwi, kuna vijiji vingine havijengwi. Kujenga nyumba ya bati umeondoka. Kuna familia nyingine hawajengi, hawasomi, hawasomeshi. Tumepewa mamlaka ndani ya jina la Yesu. Ufunuo 12:7, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Leo nataka twende kwenye malango, Mungu anisaidie. Twende kwenye malango ya familia, twende kwenye malango ya ukoo, twende kwenye malango yetu, tuweke damu ya Yesu kiagano. Inua mikono yako juu, beba sadaka zako. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, leo natangaza hukumu dhidi ya miungu yote. Leo nafanya agano, tena agano jipya ndani ya damu yako Yesu. Naita sasa ije kwenye malango ya familia yetu, kwenye malango ya ukoo wetu, kwenye malango ya kabila langu, kwenye lango la taifa langu. Nchi ya Tanzania, lisikie neno la Bwana tangu leo na kuweka chini ya agano, agano la damu. Kwa damu ya Yesu, watu uliowashikilia iwe ni angani, waachie sasa. Wale uliowashikilia pale nchi kavu, waachie sasa.
Wale uliowashikilia chini ya bahari waachie sasa. Wewe uliyezuiwa katika ulimwengu wa roho, natembelea marango ya familia yako. Waliweka agano liko ndani mwako. Leo nakutenganisha na maagano ya kuzimu, maagano ya ukoo na hukumu miungu ya mababu. Tunaita damu yako Yesu kwenye marango yetu. Yoyote aliyekaliwa na miungu mtu, maana yake umeshikiliwa kwenye familia na mtu wa kwenu, na alishakwambia huwezi kufanikiwa. Amekaa kwenye lango la familia, amekaa kwenye lango la kabila, wamekuwekea zuio la kimizimu, wamesema huyu ni mtoto wetu, huyu ni mjukuu wetu, wewe unamdai kama nani? Unamdai kama nani huyu? Wewe kuzimu sikia, wewe marango sikia.
Wewe Katunzi, Katunzi
Kwa damu ya Yesu Kristo nafungua marango, watu wanatoka.
mbaya, hatafanikiwa nakwambia. Ninamtawala. Hey, ninamtawala mimi hapa. Mimi mwenye bodaboda ninamtawala. Ninamtawala. Ninamtawala afike kokote huyu.
Piga kelele we marango,
Atapita nasema.
piga kelele we marango ya nchi, we marango ya ukoo, wewe marango, piga kelele. Hukumu inatembea kirango, kwenye lango la rango, kwenye lango la familia, kwenye lango la ukoo, kwenye lango la ardhi, kwenye lango la biashara. Piga kelele leo. Inua mikono kushoto, kulia kwa moto, karabaro. Piga kelele, inua mikono, lango. Inua mikono bado mpaka nje. Kuna marango mengi leo yanasachiwa. Bibi yako anakaa ndani mwako, shangaza anakaa ndani mwako, wajomba zako wametajirikia kwako. Wewe ni lango la biashara. Fyatuka, achia fedha, fyatuka, achia udada. Reke seke reka taka saka rama shika konda rama saka rama kaira mboria. Take your position. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, tunashughulika. Inua mikono. Leo napiga lango shoto kulia. Inua mikono, inua mikono. Raka saka raba shaka. Naliona lango la familia, amekaa bibi, amekaa bibi, amekaa bibi, na alisha kufa, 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 na alisha kufa. Leo namwapisha huyu aliyekufa, hana nafasi kwenye familia yenu. Piga kelele kuzimu na mauti. Inua mikono. Shoto kulia kwa moto. Wewe uliyekaa kwenye lango pale kwenye kona, huyu dada mlichukua nywele zake alipozaliwa, mlikamata kitovu chake alipozaliwa, mlikamata utosi wake, akili yake mnaitumia. Piga kelele, lango la akili. Leo na wanyang'anya haki ya kumiliki marango, haki ya kumiliki marango. Walikuzika na baba yako, walikuzika na mama yako. Mama yako alipokufa, baba yako alipokufa, walikupeleka kaburini na wazazi wako. Leo nakutenganisha na roho za watu waliokufa. Toka we kaburi na kuhukumu. Kaburi, kaburi, kaburi. Kuna watu wamezikwa kaburi. Kuna watu wamezikwa kaburini. Kuna watu wamezikwa kaburini. Kuna watu wamezikwa kaburini. Kuna watu wamezikwa kaburini.
Namuona dada umezikwa, walizika mikono yako, walizika maisha yako, walizika watoto wako, walizika familia yenu. Ninakwenda pale Kagera, naona kuna mtu amezikwa pale kwenye mgomba, pale kwenye migomba, pale Rweru, walizika maisha yako, walizika watoto wako. Nakwenda pale Kagera, nakwenda kwenye milima, nakwenda kwenye migomba, nakwenda kwenye migomba, pale kwenu, pale kwenu, pale kwenu kuna makaburi, walizika familia nzima, wakasema hawa watamiliki. Roko saka raba koria, kwa damu ya Yesu. Kanisa, inua mikono, tunakwenda kwenye malango, tunakwenda kwenye malango pale Mwanza, pale Mwanza, pale Mwanza, pale Mwanza, pale Mwanza, pale Mwanza, malango. Wakasema maadamu huyu anatoka mahali hapa, aenda endako hatafanikiwa. Piga kelele we ardhi. Tabora, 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 wewe Tabora, kwa Wanyamwezi kuna watu umewashikilia kwenye marango ya Wanyamwezi hawatoki. Naita mizimu ya Wanyamwezi, kiti cha Wanyamwezi, ardhi ya Wanyamwezi. Inua mikono, kila kabila na hukumu kwa damu ya Yesu.
Ni nani?
Nasoma judgment, nasoma hukumu kwa habari zako, kwa habari zako, kwa habari zako. Wakulao wanaliwa, waliokaa kwenye kifua, waliokaa kwenye kifua, hicho kifua chako, hicho kifua chako kimekaliwa na mizimu. Haulali unabanwa, haulali unabanwa, haulali unabanwa, haulali unabanwa. Hicho kifua, pasuka lango la kifua. Inua mikono. Kuna watu wanabanwa, kuna mtu anabanwa.
Wewe ni nani?
Umemezeshwa, umemezeshwa uchawi. Inua mikono. Natangaza hukumu, natangaza hukumu. Wamekuchanganya, umechanganyikiwa, unasikia kukimbia, kimbia, toka nje kwa damu ya Yesu. Kichwa kilichovurugwa, inua mikono. Kuna mtu kichwa kinauma, akipoi masaa yote. Roko taka saka rama kotaka sika. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Tunatangaza hukumu, tunatangaza hukumu.
Nani wangu?
Namuona mwanamke mmoja kwenye lango la familia yenu, wamekaa wazee watatu, wazee watatu, wazee watatu. Wanasema mabinti wa familia hii hakuna kuolewa. Ni yake na kwenda kwenye lango la ndoa amekaa mtu, kwenye lango la ndoa amekaa mtu. Naisemesha familia, naisemesha familia yenu, naisemesha lango la familia kwa damu ya Yesu. Lango kwa damu ya Yesu, kwenye lango, lango la Wakerewe, lango la Wajita, lango la Wakuria, lango la Wajaruo, lango la Wachaga, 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 Wachaga.
Bwana
Ulifungwa kwenye masare, piga kelele, govi ya masare, govi ya masare, govi ya masare, na isambaratisha. Ulikamatwa kwa wadengereko, ulikamatwa kwenye mizimu ya kwenu. Sasa leo tunatangaza hukumu. Anza kuomba, tangaza hukumu, tangaza hukumu, tangaza hukumu, tangaza hukumu kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kuomba, tangaza hukumu kwenye malango, tangaza hukumu kwenye malango, tangaza hukumu kama nilivyokufundisha. Raba kota karaba ramba takaraba kota raba ramba takaraba korianda raba. Inua mikono yako, anza kutangaza. Walikutangazia mabaya, futa malango yao, futa malango yao, futa majoka yao, futa uchawi wao. Leo natembea familia kwa familia, ukoo kwa ukoo, nyumba kwa nyumba. Anza kuomba sasa, pambana mama, futa, futa, soma hukumu leo, tangaza hukumu yao, tangaza hukumu yao, tangaza hukumu yao. Itarama Raba, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Hata kama unasikia kurara, kataa kurara. Inua mikono yako, waambie sasa. Wahaya na waapisha, Wachaga na waapisha, Wanyambo na waapisha, na miungu yao. Tangaza hukumu kwa Wanyairamba, kwa Wanyaturu. Omba dada, omba dada, omba dada. Rakataka saka kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu itaje mara kumi kumi. Taja damu ya Yesu, taja damu ya Yesu, taja damu ya Yesu, taja damu ya Yesu. Walikuzika wewe, kataa kuzikwa. Kemea kwa nguvu, tunapigwa sasa, wameshuka maadui. Anza kushambulia, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto, shambulia kwa moto. Katika ulimwengu wa roho naona upinzani, anza kushambulia, shambulia, ita moto, ita moto kwa nguvu, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Rakasa, rakasa, wanapigwa, piga, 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 wanapigwa, wanapigwa, piga, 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 piga wahudumu, piga, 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 piga kwa moto, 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 wanakupiga, piga kwa moto, piga kwa moto, anza kupiga. Wanatushambulia, wanatushambulia, hawataki muombe, hawataki muombe, hawataki muombe. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, hawataki muombe, hawataki muombe. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Naona ngome ngumu, piga kwa nguvu, piga kwa nguvu, piga kwa nguvu. Omba, piga, omba, piga, omba, piga, omba, piga, omba, piga. Nakiona kiti, nakiona kiti, kiti cha machifu kinaanguka. Abafumu, piga sasa, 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 piga sasa. Operation, piga, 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 piga. Inua mikono, piga, piga machifu wa kwenu, piga wakuu wa majoka, piga wakuu wa ngoma. Naiona ngoma, ngoma ya kwenu, ngoma town sound, ngoma, ngoma, ngoma inapigwa. Piga ngoma yao, futa ngoma yao, walikushikilia kwenye ngoma pale, kwenye ngoma yao, kwenye ngoma yao, kwenye ngoma yao, kwenye ngoma yao, kwenye ngoma yao. Naiona ngoma, piga ngoma yao, inapasuka, inapasuka. Ngoma, ngoma za Wasukuma, ngoma za Wanyamwezi, ngoma zao, ngoma za Wamakonde, ngoma za Wamakoa, ngoma za Wafipa, riamba riamfipa, pasua sasa. Napiga katafi, napiga katafi. Inua mikono, hii ni saa yako, saa yako, saa yako, saa yako, saa yako. Pale hautakufa, pale hautakufa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono, wanapigwa, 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 wanapigwa. Waliomeza uhai wako, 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 waliomeza uhai wako. Rakakakara riaka sairabo, riaka sairabo, riaka sairabo. Inua mikono, wanachemshwa, wanapigwa. Hizo irizi kwenye kifua, hizo irizi kwenye kifua, hiyo irizi kwenye kifua, hiyo irizi kwenye kifua chako inatoka, inatoka. Kataa mauti, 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 kataa mauti. Aliyelala karara, anza kukataa. Watu wanaachiliwa, wanaachiliwa, wanaachiliwa. Shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Tupa mauti nje, tupa mauti nje. Walisema afe, walisema afe, hafi mtu, hafi mtu, hafi mtu. Kwa damu ya Yesu nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba, kamba ya kifo. Bado hujaelewa. Namuona dada anazikwa, walikuzika mbichi mbichi, walizika picha yako, walizika sura yako, walizika watoto wako, walizika ndoa yako. Ora sairabo, hii ni operation. Inua mikono kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Piga kelele, kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo, kataa kifo. Yule babu ananyongwa, naona kitanzi, naona kitanzi, naona kitanzi, naona kitanzi, kitanzi kinakatwa, kitanzi kinakatwa, kitanzi kinakatwa, kitanzi kinakatwa. Holy Ghost, inua mikono bado, inua mikono bado. Hilo tumbo, hilo tumbo umeweka manyamanyama, manyamanyama ya wafu, manyamanyama ya wafu. Piga kelele, naondoa vimbe hizo, vimbe zao. Ondarabakairabo, inua mikono. Yuko mama, nakiona kichwa chako, kichwa chako, kichwa chako, kichwa chako kinavurugwa, kinavurugwa. Inua mikono, confusion mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Inua mikono kanisa, inua mikono kanisa, inua mikono kanisa, inua mikono kanisa. Kemea kifua chako kinaachiwa, kinaachiwa, kinaachiwa. Raka sairaba, Subiani, Makata, Anzura, Jabari, Kibwengo, Kinyamkera, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza hukumu, tangaza hukumu, tangaza hukumu. Wanahukumiwa hiyo ndoa yako, hiyo ndoa yako. Walisema uolewi, walisema uolewi, walizika picha, walizika watoto, wanataka afe huyo mtoto, wanataka afe huyo mtoto. Naondoa kifua, kifua chao, kifua chao, kifua chao, kifua chao, kifua chao, kifua chao. Operation rakairabo, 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 rakairabo. Kifua, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Natangaza hukumu, natangaza hukumu. Yesu Kristo, ita Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, siziki, sizikwi, siziki. Ra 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 kasiko ondoroboria, ondoroboria, omba, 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 omba. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Shoto kulia, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo. Kifo, kifo kinaondoka, kifo kinaondoka kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwenye familia yako. Acha kuliamba, tangaza leo, tamka, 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 tamka. Walimeza maisha yako, walimeza maisha yako, walimeza maisha yako. Inua mikono, hii ni saa, hii ni saa ya vita. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Nasema Yesu, nasema Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Kwa damu Yesu na ukomo, kwa damu Yesu naachia, kwa damu Yesu naachia. Funguka leo. Mauti, tupa mauti, tupa mauti, tupa mauti, tupa mauti, tupa mauti, tupa mauti. Ulichomemezeshwa kwenye kifua, tupa nje. Kanisa omba, kanisa omba, mnapigwa muombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ora makaira, ora makaira. Inua mikono kanisa, kemea mauti kwa dakika, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu. Wengi mmekataa, wengi mmekataa, wengi mmekataa ibada, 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 wengi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano Zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.